Tanzania sweetheart Wema Abraham Sepetu kwa siku ya jana pia amewakilishwa vizuri kabisa na Chibu Dangote Diamond Platnumz kwa kumchukulia tuzo ambayo walishinda yeye pamoja na mwenza wake, yani ile kapo bora ambayo tangu waachane bado wanaishi vizuri, wako nomo na wamekuwa mfano wa kuigwa. Nakubaliana na mimi au vipi? Sasa jana wakati ni siku ya Valentine, kukiwa na vitu kibao vinaendelea, na Wema Abraham Sepetu bwana ni moja kati ya watu ambao huwa wanafuatiliwa sana. Je, Valentine utatuwekea baby daddy wako? Kitu kingine ambacho nikukumbushe pia, moja kati ya kapo ambayo ilichukua tuzo yake kwa kudeti ile Silence Killer, unajua bila kufahamu kwa muda mrefu ni yupi ambaye anamdeti, ni Irene Uwoya, na nafikiri Wema Sepetu pia ilikuwa inamhusu kwa sababu tumekaa muda mrefu bila kufahamu ni mtu gani ambaye anamdeti mpaka sasa hivi, na ukubwa wote wa jina la Madam Wema Sepetu mpaka sasa hivi hatujui ni nani ambaye anamdeti. Kwa hiyo nafikiri kwa inamhusu hii, au kama unapingana na mimi pia jisikie tu uko nyumbani hapa ndo Gossip, unaweza kuniandikia maoni yako hapo down na tukashare pia mawazo yetu. Sasa ukipita kwenye kurasa za Wema zilikuwa zinanifurahisha kidogo. Cha kwanza nilipopita kwenye picha yake ya kwanza nikaona amemtakia happy Valentine baby wake, ambaye mimi nilikuwa nategemea nitaona baby mwingine tu tofauti na huyu baby ambaye yeye amemuishi hii Valentine. Inanifurahisha sana. Nakwambia hapo mbele ni baby gani ambaye Wema amemuishi Valentine bwana. Achana na hizi mambo zingine. Sasa ukipita kwenye story yake pia nikakuta amemuishi jamaa, yes, amemuishi jamaa anajulikana kama Rotimi akiwa yuko na Vanessa Mdee. Ndio kapo nafikiri ambayo yeye anaizimikia mpaka sasa hivi, kwa sababu amemposti bwana Rotimi akiwa na chest yake pale ya kutosha, lakini chini yake yuko baby mama mwenyewe Vimtonyo Vanessa Mdee. Nimependezewa na kile ambacho amekifanya Wema Sepetu. Sasa wananzengwe sasa kwenye komenti zao wanaona kama inawezekana hivi madam kavutiwa na bwana Rotimi. So ameshauriwa Vanessa Mdee awe makini, kwa sababu hizi ndo mambo ambazo zimepelekea watu kama kina Irene Uwoya wanadate kimya kimya. Irene bwana yeye alisema anafahamu shosti zake kibongo bongo, wanawake anawajua, yani zile mitonyo ambazo anatumia sana kuspend, so wakimjua bebi wake itakuwa easy tu wao kumkwara, yani sijui umenielewa hilo neno nilotumia, anamaanisha watamuiba. Ndio maana hapendi kuwaonyesha kwamba shemeji yenu ni nani. Sijui tunaelewana hapa. Kwa hiyo tuelewe tu, inawezekana pia Wema ndio maana yupo silence, lakini wakasema inawezekana umevutiwa na couple ya Vanessa Mdee au unavutiwa na Rotimi mwenyewe. Kwa maoni yako unahisi ni wapi madam amekosea kumposti bwana Rotimi au kuna kitu chochote kibaya unahisi ni kweli? Maana wabongo na sisi tumekuwa na mambo mengi, itafika sehemu watu washindwe kuposti mabibi zao kwa kuogopa ushauri wa wananzengo kupitia sehemu za comment, yani maoni yanakuwaga mengi sana. Anyway, lengo langu nitaka nifahamu pia ni kitu gani ambacho umeenjoy kupitia Valentine yako siku ya jana. Wema Abraham Sepetu yeye ameenjoy kwa kumwish baby wake ambaye watu wengi hawakutegemea kama ndo baby ambaye eti Wema angemwish kwenye Valentine Day. As you know pia kwamba imekuwa ngumu kumfahamu shemela wako, lakini jana yeye alikuwa na Valentine Day wake partner kabisa, huyu anajulikana kama bwana. Jana Wema ameposti bobi wake, mbwa wake ambaye anampenda sana, na ndo huyu ambaye amemtakia Valentine Day. Wabongo wameshusha comment kali nyingi, wanalalamika sasa unatuchezea, huyu ndo shemeji yetu, sisi tulitegemea tutaona 1 2 3. Halafu Wema bwana amekuwa karibu sana na udogi wake, yani anampenda mbwa wake mpaka sasa, na unafahamu pia Wema ana mtoto bwana, kwa hiyo anavyomchukulia huyu mbwa wake ni kama mtoto wake. Lakini ukipita kwenye comment za wabongo azifu, yani amekuwa kama ndo bwana yake huyu mbwa, kitu ambacho mimi sidhani kama kina make sense. Lakini anyway, mimi niseme kwa upande wangu na kwa pia ya Gossip Unlocked kwamba nimependezewa na kitu ambacho amekifanya Wema, kwa sababu unaweza pia kuwa karibu na mnyama na akakupa furaha. Wanadamu kila siku bwana tunaharibiana mudi sana, maneno yamekuwa mengi. Unafahamu juzi kati tu dada yetu alikuwa anatoa machozi, Aristotle alimvuruga, alimharibia siku. Valentine kidogo ilibidi iwe ngumu kwa madamu wetu. Nashukuru Mungu zilikuwa siku bado za nyuma, kwa hiyo imefika Valentine ashasahau machungu na maisha mengine pia yakawa yanaendelea, au vipi eh? Na wewe pia nimekuambia unaweza kuniambia umesherehekea vipi Valentine yako siku ya jana, na ni kipi ambacho kimekufurahisha, ni kipi ambacho kimekukera pia. Feel free, yani jisikie vile uko nyumbani. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha siku ya jana. Nafahamu kuna ndugu zangu inawezekana jana ndo jini mkatakamba amepita, yani penzi limekufa kwenye Valentine Day. Hiyo nayo mbaya sana. Kama imekutokea, wataalamu wanasema hiyo ni mikosi, lakini tusiishi kwenye maneno na kwenye imani hizi ndogo ndogo bwana. Kuachana ni kuachana tu, au vipi mtazamaji? Karibu tena kuitizama Gossip Unlocked kwenye vipindi ambavyo vinafuata. Mimi naitwa Samba na dakika chache pia I will be back here.